Jamani, mbona vituko? Kweli mchawi yule pale ana kichwa cha boga.
Kweli jamani,
Aisee, hii baa mbona ina vituko sana? Jana tu tumefukuza mchawi hapa, leo kaja mwingine. Bro, tunaomba umlambe makofi aondoke.
mtie makofi.
Bungubungu, mchawi kichwa boga, umewasikia wananchi wanasema ni kulambe makofi. Kula hii moja inaitwa kihede. Mungu wangu jamani, nyie toka nizaliwe leo ndo namuona mchawi live. We baba, muongeze mkofi mwingine.
Astaghfirullahi.
Yaani natamani amtoe lile libungubungu kichwani ili tumuone vizuri usoni. Mpige.
Mpe vyuma huyo.
Bungubungu, leo nimekuleta kwenye mgodi wa makofi. Kula kimbunga mchecheto hiyo. Hota tena ne Asumani.
Ha, jamani katoweka.
Kakimbia na vita haijaisha, lazima niende nikawashikishia adabu wote wale kanga lubeta. Halala, yule si jini mahaba yule. Jini mahaba nimekuona, kanga lubeta nimekuona jini mahaba. Mungu wangu, huyu baba kashaniona, ataniharibia hali ya hewa hapa. Ngoja niondoke. Huwezi kunikimbia jini mahaba, na kufata huko huko leo lazima kieleweke.
He, jamani, kumbe unaye ni mchawi.
Mungu wangu, kumbe wote ni wachawi.
Hii basi rudi tena mimi.
Aisee, hata mimi nahama. Mkuu, umesalimika kweli? Amekuacha salama yule bwana? Mimi niko salama, msijali. Hakuna kitu kingine chochote alichonifanya zaidi ya kunilamba makofi na kunidhalilisha mbele za watu. Ila jamani, nyie, naomba huyu Athumani alaaniwe hapa duniani hadi kuzimu. Yaani mimi ningekuwa na uwezo nimshike huyu Athumani nimnyonge nyonge abaki vipande vipande tu. Latifa, hayo mawazo yako wewe hayasaidii chochote. Mimi nafikiri niende tena kwa Mnoge nikamwombe msaada aje atusaidie. Swadakta, hilo ndio jambo la msingi Kalunde. Itabidi urudi tena kwa Mnoge ukamwombe msaada. Hatuna mtu mwingine tena wa kumwomba msaada zaidi ya yeye. Yeye ndio kimbilio letu la pekee. Na sasa hivi akimgeuza Athumani mbuzi, hakuna kumtupa kwenye msitu wa mizimu. Tunamla nyama wenyewe hapa. Kweli kabisa. Mwanzoni tulijichanganya wenyewe kumruhusu amtupe kwenye msitu wa mizimu. Raundi hii mimi ndo nitakuwa mpishi wa sufuria la nyama ya Athumani Makofi. Nipo pamoja na nyie ndugu zangu. Hakika sitakubali Athumani atupwe tena kwenye msitu wa mizimu. Tutamla hapa wenyewe. Karunde, mimi ni kuruhusu uende ukamuite mzee wetu, mzee Mnoge, aje aimalize hii kazi kwa mara nyingine. Sawa mkuu. Mkuu, mambo yameharibika huko. Jini Mahaba, unajua unanichanganya. Yameharibika kivipi? Yule mchawi ambaye alisema kwamba tule mboga za majani, hakuna kula nyama za watu, nimekutana naye tena. Hivi huyo jamaa kwa nini anapenda kunipandisha hasira? Yaani anataka sisi tule mboga za majani wakati anajua kabisa sisi ni majini, tunakula nyama za watu, alafu anataka tuharibie mipango yetu. Nikimkamata tena huyo lazima nimfanye kitu kibaya. Ah, umekuja hadi kwenye kambi yetu? Jini fuvu, jini kichwa mtelezo, leo nimekuja tena kukulamba makofi. Kula chuma hiyo. Ah, jamani, we jamaa wewe. Jamaa ya nyokwe, nilikwambia toka mwanzo, we kwangu ni sawa na Mwajuma Komwe. Jini Mwajuma Komwe, kula chuma hiyo. Kunyangisi, kunyangisi, uwi. Jini Mahaba, lete mafuta ya petroli tumwashie moto huyu bwana. Jini Mwajuma Komwe, mimi naondoka, ila muda wote nikijisikia kukulamba makofi na kuja. Na nilisema hamna kula nyama za watu sasa hivi, mtakuwa mnakula mboga za majani, pumbavu zenu nyie.
Allah, Allah, Allah.
Asanteni sana wachawi kwa kutuletea kafara iliyonona kama hii. Mke wangu, huu ndo muda mzuri wa kumla nyama huyu bwana. Ila mme wangu, mbona nasikia kama kuna mtu anakuja? Pumbavu zenu, hakuna kutoa kafara hapa. He, jamani Athumani, huyu mtu anataka tufe na njaa. Mzimu kikofia, leo nimekusurprise. Kula chuma hiyo inaitwa kibuyu mnato. Kunyangisi Athumani.
Mimi ndo Athumani Makofi, kula chuma hiyo. I say bro, naomba msaada wako, wanataka wanile nyama hawa. Athumani, Athumani, fanya mambo yote lakini usiondoke na kafara yetu. Si unajua mwenyewe sisi hatujala nyama muda mrefu. Mzimu kishingo upande, nenda kachume matembele. Huyu bwana naondoka naye sasa hivi, hakuna kula nyama za watu, hakuna kutoa kafara tena. Athumani, acha utani, unajua tangu lini sisi mizimu tukala mboga za majani? Unataka tule matembele? Ah, hilo swala haliwezekani. Chonde chonde Athumani, chuki tuchukie, lakini diko letu tuachie. Sisi ni mizimu, tunaishi huku kuzimu, hatuli mboga za majani sisi. Chakula chetu ni haya makafara, alafu unataka uondoke naye? Kanga lubeta nyie, mjifunze kula mboga za majani. Huyu bwana naondoka naye hamumpati tena. Ha, ujinga huu! Yaani kafara inarudi tena duniani? Huyu Athumani, huyu Athumani. Ah. Uwi Athumani. Tuliza wenge mama Chanja. Wewe ulinidanganya sio? Si uliniambia kwamba Athumani amegeuzwa mbuzi na kutupwa kwenye msitu wa mizimu? Huyu ni nani? Baba Chanja, hata mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Kwa nini huyu Athumani anazidi kutusumbua akili, ili hali wale wachawi waliniambia kwamba wamemgeuza mbuzi na kumtupa mbali na wao? Ah, huyu sio mtu wa kawaida. Heshima na utukufu ni vyako mzee Mnoge. Karibu sana Karunde. Vipi, kwema huko unakotoka? Hapana, si kwema hata kidogo mzee Mnoge. Yule Athumani Makofi uliyemgeuza mbuzi na kumtupa kwenye msitu wa mizimu amerudi tena na anatusumbua kama kawaida. Ha, mbona si kawaida? Kwa hiyo tuseme mizimu wameikataa kafara ya yule bwana? Na kwa nini wamrudishe tena duniani? Hapana, hilo ni jambo la kushangaza kidogo. Sisi wenyewe tumeona ni jambo la ajabu sana hili. Inawezekana vipi mtu apelekwe kuzimu katika hali ya umbuzi alafu arudi katika hali ya ubinadamu? Ha, hili somo ni jipya kwangu. Toka nianze uchawi sijawahi kuona tukio kama hili. Ndio hivyo mzee wetu Mnoge, na sisi tulikuwa tunaomba msaada sasa hivi, maana yule jamaa kashaanza kuingia pale kambini na kuanza kutulamba makofi. Ikiwezekana twende ukatusaidie kumdhibiti, na safari hii kama atakuwa mbuzi ni bora tumle nyama sisi wenyewe kuliko kumpeleka tena huko uzimuni. Sawa, ngoja twende nikamfunze funzo ambalo hata kuja kulisahau kwenye maisha yake. Kanga lubeta, ningechelewa dakika mbili tu wangesha kugeuza supu wale. Alafu wale wachawi wananizoea sana kunipeleka mazingira ya kijingajinga kama yale. Alafu hata we mwenyewe ni mchawi. Oya, we mchawi, jamani mchawi! Bwana mdogo, yani mimi nimekuokoa kule kuzimu, nimekuleta huku duniani, alafu ataka kuniletea gesi? Kula chuma hiyo. Oya we mchawi, yani unanipiga mimi bila sababu yoyote. Wewe ni mchawi, jamani mchawi! Pumbavu, kafara kihelehele wewe usiyekuwa na shukurani. Yaani mimi nimekutoa kuzimu, nimekuleta huku bure kabisa, halafu ataka kuniletea gesi. Kula hiyo nyingine inaitwa funua komwe. Uwi, majirani, mchawi ananiua huku. Nimezipata hizi taarifa za kustaajabisha kwamba yule kijana amerudi tena hapa duniani. Ni jambo la kustaajabisha kidogo, lakini niwatoe shaka na niwaahidi kitu kimoja. Sasa hivi tunamdhibiti na kumpika supu wenyewe hapa pangoni. Kweli kabisa mzee Mnoge, ni sahihi. Tunataka tuufanye mwisho wa Athumani uwe ni wa kikatili zaidi. Tumkatekate vipande wenyewe, tumpike supu na tumle, tuone kama atarudi tena duniani. Tawile, sasa nataka Athumani atafutwe popote alipo, apatikane. Jamani Nondo, ako kamdomo kako kakindege, mimi ndo kananichanganya akili. Karaba, mwanamke unaoyajua mapenzi sijawahi kuona hapa duniani. Halala, Karaba, wewe ni malaya wa design gani? Malaya mwisho na kukutana mpenda mbavu. Leo upo na Nondo. Nondo, Niachie mbunye tu hiyo, najua unanifahamu vizuri, nishawahi kukugeuza paka wewe.
Nondo, usimuogope, huyu ni mchumba tu kama wachumba wengine.
Athumani, nimeyasikia matukio yako mengi ya kutisha, lakini mbele ya demu mwanangu mimi sikuogopi.
Nondo, mie kwa majina naitwa Athumani Makofi. Kula hii moja inaitwa Kibwata Mpukucho.
Karaba mimi naenda nyumbani.
He, jamani nyie, huyu Nondo kweli ni mwanaume suluwali. Yaani kofi moja tu tayari kakimbia.
Mimi ndo gwiji, kiboko ya makofi, lazima akimbie tu pumbavu zake yule. Si bure, huu upepo unaashiria kwamba kuna kiburuzi kinakuja hapa. Ngoja nijiandae. Nilijua tu lazima utarudi tena kwangu wewe. Kijana, kama unavyoiona sura yangu ilivyo, ndivyo roho yangu pia ilivyo. Safari hii na kuonea huruma sana kwamba dunia ndo unaiaga tena. Hola, leo umeingia cha kike babu, kula chuma hiyo. Mbona leo kimbola kinakataa? Umejipanga sio? Babu mchawi mwenye komwe na nywele za mikunjokunjo kama shamba la mihogo, leo umeingia kwenye chimbo la makofi, kula mistabwasha hiyo. Kijana, hayo makofi yako utaniua kwa kweli. Kofi unanipiga mpaka maini yanatikisika tumboni. Haiwezekani, ngoja nikusanye nyingine kimbola na kugeuza paka sasa. Hola babu komwe, kiherehere chako kitakuponza leo. Umedumbukia kwenye kisima cha mamba, kula chuma hiyo. Hota tena ne, utaniua we bwana. Kanga lubeta, ushaanza kupata kitetemo. Mchawi kitetemo, babu kitetemo kajikoroga leo, kula chuma hiyo. Ah, utaniua we bwana. Haya makofi sio ya mtu wa kawaida. Yaani hapa ninavyojisikia sasa hivi, kichwa kinawaka moto kama kimechemshwa. Shuaini, leo nataka nikutie adabu. Uende ukasimulie kwa wazee wenzako kwamba kule kuna mtu aitwa Athumani Makofi. Huyo bwana atia makofi kama hana akili timamu. Kula hii inaitwa kibwata upele. Ha, mbona nasikia nze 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 nze, imeniziba masikio hiyo bwana. Oh. Aise, ngoja niende nikajipange kwa kweli. Kanga lubeta, na hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kukuzibua haya masikio. Utakuwa kiziwi hivyo hivyo. Babu kiziwi, mchawi kiziwi, kanga lubeta wewe, pumbavu zako. Bichulu mama yangu, leo nimekutana na Athumani. Amenilamba kofi moja tu nikakimbia. Yule bwana makofi yake ni mazito kama nimedondokewa na jumba bovu. Ah. Nondo mwanangu, mara ngapi nakwambia we mtoto, tuliza mpasuo, tuliza kibwikabwika. Athumani sio mtu wa kuchezea chezea. Yaani chezea watu wote hapa kijijini ila sio Athumani. Atakufanya kitu kibaya yule mtu. Mama bwana, hiyo bwana haiwezekani bwana. Yule mtu amezidi sasa. Mbona anazidi kututawala tu?
Sasa we Nondo, utamfanya nini yule Athumani wewe? Yule ana uwezo mkubwa, mtu kaenda kuzimu, karudi hai. Alafu unataka ucheze naye? Utaumia, utapata matatizo na utakosa mtu wa kukusaidia hapa. Ushauri wangu kama mama yako, tuliza komwe, usijitakie matatizo ambayo hayakuhusu.
Jamani, mimi kwa upande wangu, japo kwa uoga uoga, lakini nimezunguka msitu mzima, ila sijafanikiwa kumuona Athumani.
Mimi pia nimezunguka kona zote za kijiji, lakini sijafanikiwa kumuona Athumani. Mimi nafikiri tumsubiri mzee wetu, Mzee Mnoge, huenda akawa na taarifa nzuri kidogo.
Tawile, huku kuchelewa kwake kunamaanisha kwamba kuna kazi nzuri ameifanya huko. Ngoja tumsubiri. Heshima yako Mzee Mnoge. Sisi kwa upande wetu tumejitahidi kuzunguka huku na kule kumtafuta Athumani, lakini hatujampata. Vipi wewe kwa upande wako? Vitunguu swaumu
Ni dawa tatu ya asili. Ukiitumia vizuri utapona magonjwa yote nyemelezi. Mnoge, unatuchanganya kidogo mzee wetu. Hilo ni fumbo ama nini? Nimekuuliza kwamba huko ulikotoka wewe umekutana na Athumani, maana sisi hatujamuona. Pilipili hoho na nyanya? Ndiyo, hivyo ni viungo vya mboga toka enzi za mababu. Mkuu, mimi nahisi kuna tatizo limetokea huko alikotoka huyu mzee, kwa sababu mimi mwenyewe simuelewi kabisa. Anaulizwa kitu kingine, anaongea vitu ambavyo havieleweki kabisa.
Mimi mwenyewe simuelewi. Sasa itakuwaje? Maana huyu ndio mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea sisi. Au tuseme mashetani yake amempanda?
Hapana, huyu mzee namjua vizuri, hanaga mashetani huyu. Kutakuwa na kitu kimemkuta huko. Hewala, takwimu zinaonyesha vijana wa sasa wanapenda sana chapati na maharage. Sikutaki we mwanaume, una matukio ya kutisha. Kama umekuwa adui wa wachawi sasa hivi, na mimi nitakuwa adui yako, maana na mimi ni mchawi. Kwa hiyo sitaki kabisa uniguse. Karaba, mimi sikuelewi, nina ugwadu. Pumbavu zako lazima unitoe ugwadu leo. Athumani, tuheshimiane. Nimekwambia sitaki uniguse.
Karaba, mimi nina upwiru.
Ah, wapi? Na mimi nakuja huko huko hadi kieleweke leo. Athumani Makofi ni kiumbe wa ajabu. Heshima zenu wachawi wenzangu. Karibu sana Karaba, ni bora ulivyokuja. Utusaidie kung'amua huyu mzee wetu ana shida gani, mbona hatumuelewi? Jamani, mimi ndo niliyeshuhudia tukio mwanzo mwisho. Huyu mzee alikutana na Athumani nyumbani kwangu mimi, amelambwa makofi mfululizo. Nahisi hapo alipo hasikii chochote huyo mzee wa watu.
Kunyangisi. Asante sana Karaba kwa kutufunua akili. Jamani, kabla ya yote tuimbe huu wimbo ili tumsaidie mzee wetu mzee Mnoge. Mnoge kadivanga.
Kadivanga, kadivanga kofi lya Athumani.
Kanga lubeta nyie, mtaimba hadi mkauke makoo. Huyu bwana hawezi kusikia hadi ni mlambe kofi lingine hapa. Athumani, umemsulubu mzee wetu.
Jamani, acheni tu amlambe kofi ili mzee Mnoge apone.
Pumbavu mchawi kiziwi, babu komwe, na kupiga hii inaitwa mishipa mzibuko. Kula chuma hiyo. Hapa naona kichwa kimekuwa chepesi. Mzee Mnoge babu yetu.
Naam, nawasikia vyema kabisa. Pumbavu zako lazima unikubali tu. Mimi ndo mtaalamu, naitwa Athumani Makofi. Huyu mjinga anajitapa kwenye kambi yetu. Kwa nini tusimkamate kwa pamoja hapa tukampiga mpaka afe? Malikia sura mbaya, mwenye mdomo mrefu kama panya mjamzito, tuliza bwika wewe.
Babu mchawi mwenye komwe, nakumbuka ulinigeuza mbuzi wewe. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mtaalamu kuliko wewe.
Unataka kunifanya nini wewe bwana?
Kabla sijakugeuza kuku, naomba ukiri mbele ya hawa mbwa wenzako kwamba wewe kwangu mimi ni sawa na Mwajuma Nchokonoe.
Hii haiwezekani. Huwezi ukamfananisha mzee Mnoge na Mwajuma Nchokonoe. Hilo swala haliwezekani. Huo ni udhalilishaji mkubwa. Usikubali kufanya hivyo mzee Mnoge.
Mzee Mnoge, fanya yale maufundi ya mwanzo, umgeuze mbuzi huyo bwana ili tule supu hapa. Haiwezekani ya kudhalilisha eti wewe uwe Mwajuma Nchokonoe.
Ah.
Mzee wangu, mzee Mnoge, hata mimi swala la wewe kujiita Mwajuma Nchokonoe sijaliafiki kwa kweli. Kwanza ni udhalilishaji mkubwa huo.
Wanakupampu eh? Hawakupendi hawa mabwana, wanataka wewe uwe kuku. Sasa mimi nakwambiaje? Jiite Mwajuma Nchokonoe, kili mbele yao kwamba wewe ni Mwajuma Nchokonoe na mie Athumani Makofi huniwezi. La sivyo mimi nakugeuza kuku bwana we.
Hapana, huo ni ukatili bwana mdogo unataka kunifanyia. Mimi siwezi kujiita Mwajuma Nchokonoe, hilo swala sahau.
Muonyeshe ukubwa wako mzee Mnoge, huyo anakuchukulia poa. Babu, wewe ni Mwajuma Nchokonoe, nakupa dakika 2, waambie hawa mabwana kwamba wewe ni Mwajuma Nchokonoe.
Kuwa na adabu kijana, umenipandisha mizuka. Ngoja nikuonyeshe kitu sasa. Tulia mzee Komwe wewe, nimekupa nafasi umeshindwa kuitumia. Sasa waenda kuwa kuku.
Kalubeta.
Asumani, Mnoge mzee wetu kawa kuku.
Pumbavu zenu, Kitundu, Saibogi macho ya paka, naondoka. Nikirudi tena zamu yako, jiandae.
Zamu yangu inakuja tena? Hapana, lazima na mimi nionyeshe umafia wangu hapa.
Uwi, nimechanganikiwa.
Jamani, hebu tulizeni mihehemko kwanza. Kama mnavyoona hapa wenyewe, mzee wetu kageuzwa kuku. Itabidi tumsaidie huyu.
Sasa tutamsaidiaje? Na hapa wote hatuna uwezo huo. Bichulu aliweza kumsaidia mwanawe Nondo baada ya kugeuzwa paka. Anaweza akatusaidia na hili pia.
Hewa, swadakta. Basi mmoja kati yetu hapa aende akamwite Bichulu aje amsaidie mzee wetu.
Jamani we baba, unajua kucheza vizuri. Nimevutiwa na wewe kwa kweli.
Sio kucheza tu binti, mimi nipo vizuri hata kwenye sekta ya uzagamuzi. Mimi ni mzagamuaji mzuri sana.
Mimi napenda jamani, nimefurahi kukutana na wewe.
Kanga rubeta mimi, hayo si ndio mambo napenda sasa mie. Oya we mzee mshamba mshamba, unatambaje na demu mkali hivyo, alafu sisi wauni tunakuangalia tu? Bwana mdogo, wacha kuniingilia kwenye anga zangu. Demu kanikubali, leo lazima niende nikatoe uwadu. Unafikiri ni rahisi kama unavyofikiria? Hapa hutoki na demu hapa wewe, boya nini?
Jamani we kaka, mbona mkorofi? Kwani huyu baba wa watu kakufanya nini? Mimi nimemuelewa.
Bwana mdogo, hunibabaishi. Wewe ni kachumbali tu kwangu. Yule mtoto wa kike amenikubali, lazima niende nikatoe upwiru. Pumbavu zako bwana mdogo, umeingia mzima mzima. Kula chuma hiyo. Oya mzee, unajua sijakuelewa. Yaani unanipiga kofi mimi mbele ya mademu? Mademu wa nyoko, kula mpalaso hiyo. Mzee, umeyakanyaga. Sisi ni jeshi, sipo peke yangu mimi. Leo tutakuonyesha sasa kwamba sisi ni wauni wa mtaani. Kitatu na kijua. Oya wauni njoni, kuna mzee kajichanganya hapa.
Mungu wangu, huyu mzee wauni wakija watakuja kumfanya kitu kibaya. We mzee kimbia, wauni wanakuwaga na bisibisi, watakuja kukuchoma.
Kanga rubeta wewe, waambie wahuni wenzako kwamba leo ni siku ya maadhimisho ya makofi duniani. Nitakuja tena. Kumbe mchawi. Ndio maana nimeshangaa, huyu jamaa anapiga makofi au baruti?
Jamani, kwanza poleni sana kwa matatizo haya makubwa yaliyowasibu. Nilivyosikia taarifa hizi niliogopa sana kwamba mzee Mnoge kageuzwa kuku. Huyu Athumani atakuwa ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu kwa uwezo aliokuwa nao mzee Mnoge sikufikiri kama angeweza kugeuzwa kuku na Athumani.
Athumani ni nyang'au, hafai kuwekwa kwenye kundi la binadamu kwa kweli.
Sio jambo la kawaida kabisa. Mzee Mnoge huyu mzee mkongwe, mchawi wa zamani ambaye ameluka vigingi vingi, leo kageuzwa kuku. Mimi mwenyewe naogopa, jambo hili linatisha sana. Huyu Athumani tutawezaje kumdhibiti jamani?
Bichulu, mimi naona tuanze na hili la kumsaidia mzee wetu Mnoge.
Mnoge, Mnoge, hotate Mnoge, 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 hotate Mnoge, Mnoge, Mnoge,
hotate Mnoge.
Jamani, hii kazi ni ngumu sana. Naona imeshindikana. Nafikiri hadi itolewe kafara ya mtu ndo huyu mtu atarudi katika hali yake ya kawaida. Mnoge babu yetu jamani, sasa itakuwaje? Itabidi tupate hiyo kafara haraka.
Inabidi mmoja kati yetu ajitolee kwenda kuchukua kafara ili tumsaidie mzee wetu jamani. Mimi hapa nitaenda kuchukua hiyo kafara. Tena kiukatili zaidi, naenda kumchukua mama yake na Athumani.
Kitundu, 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 umesahau yale yaliyokukuta zama zile?
Achana na mama yake wa Athumani wewe. Kitundu, kafara zipo nyingi sana. Achana na mama yake na Athumani. Huko ni kujitafutia matatizo mengine. Hapana, yuko sahihi. Kama inaweza kupatikana hiyo kafara ya mama yake na Athumani, iletwe hiyo hiyo, ndo kafara nzuri, maana hiyo itamuongezea nguvu huyu mzee Mnoge. Licha ya kumfanya arudi katika hali yake ya kawaida, lakini pia inaweza kumuongezea nguvu zaidi.
Kitundu, nenda kamlete mama yake na Athumani hapa. Sawa mkuu.
Kaka Raini wewe jamani.
Wewe mwenyewe upo vizuri sana mrembo. Hakika leo nimeokota dodo.
Jini mahaba mla nyama za watu, pumbavu zako. Nilikwambia nitakufuatilia kila kona ya mtaa. Hakuna kula nyama za watu tena.
Oya bro, embu achana na demu wangu. Hujaona mademu wengine huko? Mbona unamshobokea demu wangu wewe?
Bwana mdogo, huyo ni jini mahaba, achana naye.
Oya mzee, embu peleka unyadundo huko, achana na mimi.
Jini mahaba ya nyoko, sijui yukoje tu huyu babu, embu achana na mimi huko.
Bwana mdogo, unaniona mimi bwabwa? Sasa subiri ukakione cha mtema kuni. Achana na mimi wewe, nenda zako huko.
He, huu upepo wa leo mbona siuelewi? Mchawi. Alafu we baba, si ulipewa onyo na mwanangu Athumani kwamba usirudi tena hapa nyumbani kwangu?
Mama, sina mazungumzo mengi na wewe. Wewe ni kafara muhimu sana na unahitajika sasa hivi pangoni.
Haiwezekani na sio rahisi kama unavyofikiria. Sasa hivi nipo ngangari, mimi ndo mama yake na Athumani. Kula chuma hiyo.
Unanipiga makofi mimi? Unajua nitakuogopa kama mwanao Athumani? Sikuogopi, lazima tuondoke wote ukatolewe kafara wewe mama.
Nakwambia huwezi. Na kwa taarifa yako, mimi ni zaidi ya Athumani. Kula hii moja inaitwa foleti.
Hota tena ne, hii foleti inauma we mama.
Inauma eh? Alafu bado upo tu umeweka upara kama jipu. Nikuongeze nyingine?
Ah, hapana, hii sio kafara kwa kweli. Kafara gani mcharuko hivi? Anawasha moto zaidi ya Athumani. Naondoka.
Pumbavu, yani sasa hivi kila kona mtakayokwenda ni ya moto. Si kwangu wala kwa Athumani. Tunawasha moto kona zote. Aje mwingine tena ili niwaonyeshe mimi.
Yule braza mjinga sana. Alikuwa anataka mimi niache msichana mzuri kiasi hiki.
Yule baba ana wivu sana yule. Na sio mara ya kwanza kunifuatilia, anapenda sana kunifuatilia. Ananitaka ila mimi simtaki.
Unajua amenikera sana. Eti oh, achana naye, huyo mwanamke ni jini. Jini wapi? Jini anakuwa mzuri kiasi hiki? Nini tena? Mbona sielewi? Ha, kumbe jini kweli. Mungu wangu. Jamani, nimeshindwa kwa kweli kumchukua yule mama. Yule mama anatia makofi mara mbili ya Athumani.
Kitundu, embu acha utani. Wewe si ndio ulimleta yule mama mara ya kwanza hapa? Leo iweje umshindwe?
Mimi mwenyewe nimeshangaa kidogo kwa kweli. Yule mama amebadilika. Analamba makofi kana kwamba mtu ambaye amechanganikiwa, amerukwa na akili kidogo. Sasa Bichuru, itakuwaje? Maana hii kafara tayari imeshindikana.
Ndugu zangu, hii kafara ndo ilikuwa nzuri zaidi. Lakini kwa sababu imeshindikana, hakuna namna. Itabidi tutafute kafara nyingine.
Safi sana Jini Mahaba, umefanya kazi nzuri. Yule mpumbavu anataka sisi tule mboga majani, wakati huko mtaani nyama zimejazana.
Safari hii nilimuweza, maana nilikuwa mkali kweli kweli. La sivyo nisingekuja na hii kafara hapa.
Safi sana. Amenona vizuri, hakuna matata. Ah, we jamaa, umekuja tena?
Jini Mwajuma Komwe, nilikwambia hakuna kula nyama za watu. Hebu kula chuma hiyo kwanza.
Ah, kunyangisi, huyu naye katoka wapi jamani?
Mwajuma Komwe, mjifunze kula mboga za majani. Siku hizi hakuna kafara tena. Jamani, jamani, huyu baba kwa nini anatunyima raha?
Bwana mdogo, siku nyingine huwa unasikiliza watu. Kula hii chombo inaitwa jeuli mbinuko.
Mwajuma Komwe, kwa heri, naondoka na huyu bwana, hakuna kafara tena.
Ah, kunyangisi kabisa huyu bwana. Jamani, mmoja kati yetu itabidi aende akatafute kafara nyingine. Nitaenda mimi mkuu.
Kitundu tena jamani? Hapana, haiwezekani. Itabidi aende mtu mwingine. Kitundu atatuangusha.
Mwacheni Kitundu aende tu, kwa maana hawezi kushindwa kuleta kafara yoyote hapa. Kalunde, unanichukulia poa? Sasa nipeni dakika 2 tu, nitakuwa tayari nishaleta kafara hapa. Che che chechema cheche. Ai che che chechema cheche chechema. Ah, Athumani tena.
Kanga Rubeta, nilijua tu mtafikia huku. Sasa umejichanganya Saibogi. Kula mpeleso hiyo.
We bwana Athumani.
Tulia Saibogi, mchawi ndevu mbili, mwenye upara kama kalio la sokwe. Kula chuma hiyo.
Athumani, we bwana, hayo ni makofi au nyundo?
Mme wangu, mbona nasikia kelele hapo nje? Au tuseme walevi wamekuja kugombania hapo nje kwetu?
Hata mimi mke wangu hizo sauti nimezisikia, maana toka muda sana. Kwanza zimeanza mtu anaimba che che chechema, nikasema labda huyo mlevi tu anapita. Sasa hivi tena nasikia watu wana sijui wanagombana hapo nje. Ngoja niende nikawaangalie.
Nenda mme wangu, kama ni walevi kawalambe makofi waondoke, maana wanatupigia kelele kwa kweli. Kanga Rubeta Saibogi, hapa hakuna kuchukua kafara, ni mwendo wa vyuma tu kwenda mbele.
Athumani, yani leo hapa utaniua kwa kweli. Siwezi kuondoka hapa bila kafara.
Ah, sawa, kama ndo hivyo tukeshe hapa. Kula hii inaitwa kibatambuzi.
Astakafirullahi, mimi nikajua labda ni walevi, kumbe ni wachawi mnawanga nyumbani kwangu. Mzee, huyu Saibogi ndo mchawi. Saibogi, kula chuma hiyo. E bwana naenda nyumbani. Pumbavu, mchawi Saibogi ndevu mbili. Na wewe umefikaje hapa? Na umejuaje kama yule ni mchawi? Nyie wote ni wachawi.
Babu, peleka komwe huko. Mimi sio mchawi, mimi ni lambalamba.
Rambaramba gani mjinga wewe? Mnakuja kwenye nyumba za watu bila taarifa. Wewe ni mchawi.
We bwana we, usinipandishe mashetani. Nitakufunua komwe sasa hivi hapa.
Ungejua kwamba mimi ni mwanajeshi mstaafu, usingekuwa unanitisha mbwa wewe.
Pumbavu, kanga rubeta na umali. Naona unaongea sana. Kula chuma hiyo.
Oya we, unanipiga kofi mimi? Aise wewe, nitakufanya kitu kibaya wewe.
Mie kwa majina naitwa Athumani Makofi. Kula hiyo ya mwisho naitwa Komwe Mpapaso.
Uwi mke wangu, toka huku nje, huyu bwana ananitoa meno huyu.
Pumbavu, baki na mkomwe wako kama TV la kichogo.
Huyu bwana ameniacha na maumivu kwa kweli.
Lakini mimi niliwaambia kwamba huyu Kitundu mieyusho, umeona sasa. Amekaa huko muda wote huu na amerudi mikono mitupu.
Kalunde, tatizo lako wewe hujui kilichonisibu huko. Nimekutana na mambo mazito, nimekutana na Athumani. Yaani leo alionipiga sio makofi. Kimuonekano ni makofi, lakini kiuhalisia vile ni vyuma kwa kweli.
Kitundu mume wangu, na wewe umezidi sana uoga. Usikute umepigwa kofi moja tu, umekimbia.
Nimepigwa makofi matatu. Haki ya dona tena shahidi mlenda. Yale tena yale sio makofi. Yaani kimuonekano nimewambia ni makofi, lakini vile ni vyuma. Makofi matatu mfululizo. Kitundu we, umetutoa kwenye chaki kwa kweli. Bichuru, acha mimi niende nikalete kafara mwenyewe.
Kitundu, sasa wewe una tofauti gani na Latifa? Yaani unashindwa kuleta kafara hapa kwa wakati? Kalunde, chonde chonde, naomba usimfananishe mume wangu na Latifa. Huyo ni mwanaume. Hakuna cha mwanaume hapa. Mwanaume mafuta kama huyu. Kofi moja tu kakimbia kaacha kafara.
Kalunde, usinichokoloe. Nikikufata hapo unajua na kupiga mambata. Nimepigwa huko makofi mimi. Haya.
Jamani, ugomvi wa nini tena?
Mnataka kugombana wenyewe kwa wenyewe wakati mnaona bado mpo kwenye shida kubwa. Hapa bado tuna matatizo. Lazima tuangalie ni njia gani itatusaidia kutatua haya matatizo na sio kugombana. Tumsubiri mkuu wetu alete hiyo kafara hapa. Wala tusimlaumu Kitundu kwa sababu hatujui amekutana na shida gani huko.
Anafoka tu huyu, hayajamkuta.
Huu upepo wa leo hapa ndani mbona siuelewi? Au paa limetoboka? Hey, toba rasuli, mzimu. Halala, kuna mtu ataka kutolewa kafara huko. Ngoja niende. Hii ndio maana halisi ya kuitwa mkuu wa wachawi. Ametumia dakika moja tu kuleta kafara hapa pangoni.
Lakini swala la Kalunde kunifananisha na Latifa sijapenda.
Utapenda tu, hutaki unataka. Haiwezekani mwanaume tumekuamini hapa pangoni, tena mweusi vizuri kabisa. Unaenda kukaa huko masaa matatu, halafu unarudi bila kafara hapa. Kalunde, leo mbona unamwandama sana mme wangu? Au unamtaka? Nimtake kwio? Nimpeleke wapi na upara wake huo kama ngumi ya mandonga?
Kalunde, unanipandisha hasira wewe. Tulia Kitundu. Mbona hamna adabu nyie? Ni kitu gani kinafanya mgombane? Kama kafara mimi tayari nishaileta. Tuanze kufanya kazi, tumsaidie mzee wetu.
Kweli kabisa, vijakazi wako hawana adabu. Yaani kwanza ni bora ulivyowahi kurudi. Ungechelewa kidogo ungekuta tayari walishapigana. Maana walianza muda kweli kugombana. Hasa hasa huyu Kalunde ana kidomodomo sana huyu.
Bichulu, mimi nafikiri tuendelee na kazi.
Mnoge karongola disemsem kunyuma lelo disemsem.
Disemsem kunyuma lelo disemsem.
Mnoge karongola disemsem kunyuma lelo disemsem.
Disemsem kunyuma lelo disemsem.
Mnoge karongola disemsem kunyuma lelo disemsem.
Disemsem kunyuma lelo disemsem. Mama Chanja, unajua ni mwezi sasa umepita, hatujapata kafara yoyote ile. Tutakufa na njaa sisi.
Sasa tutafanya nini Baba Chanja, wakati kama unavyoona mwenyewe Athumani katuzibia kila kona, hakuna kuchukua kafara.
Sasa mimi upwiru wa njaa umenishika, kama unavyoona hapa nimepata kitetemo. Nitakufa mie.
Baba Chanja jamani, au nikakuchukulie mboga za majani?
We mafuta kweli wewe.
Nafikiri huu ndo muda mwafaka, tuite mizimu waje wachukue kafara yao sasa.
Mizimu, mizimu.
Mizimu naitogole,
Mizimu, mizimu.
mizimu naitogole.
Mizimu naitogole.
Hiyo sauti inaashiria kwamba mizimu wanakuja.
Athumani huyo.
Jamani, huyu Athumani amekuja tena kutuharibia kafara. Athumani, naomba utuache na maisha yetu. Kwa nini unapenda kutufuatilia wewe? Mungu wangu, kumbe huyu Athumani ndo makofi yake anauma hivi. Kangarubeta, hakuna kutoa kafara hapa. Bibi mchawi mwenye lemba kama gamba la nyoka. Kula hii moja inaitwa kwa heri mjomba Nchumali. Jamani, mimi naenda nyumbani. Haya makofi siyawezi, sio saizi yangu kabisa.
Pumbavu.
Athumani, tunaomba uondoke tafadhali.
Kangarubeta nyie, hakuna kutoa kafara hapa. Huyu binti namrudisha huko alikotoka. Mimi ndo mtaalamu. Kitundu, nilikwambia nikija hapa pangoni ni zamu yako. Sogea hapa karibu yangu, nikulambe makofi. We, sikubali. Yaani hapa unigusi we Athumani, we.
Hata ukinikimbia, zamu yako ipo pale pale tu. Lazima nikulambe makofi mchakazo hadi nihakikishe unarukwa na akili. Nakuja huko huko Kitundu hadi kieleweke leo. Toba, Kitundu mme wangu, sijui anaenda kufanywa nini huko. Mkuu, naombeni basi twendeni tukamsaidie mme wangu. Hivi wewe Malkia una akili timamu kweli? Yaani unaona kabisa bado sisi tuna matatizo makubwa hapa na bado hatuelewi Tunamsaidia vipi mzee wetu mzee Mnoge? Alafu unataka twende tukamsaidie mme wako yule kitundu mbavu mweusi, atajibeba mwenyewe huko. Kalunde, naongea na wewe, naongea na mkuu. Hata kama hujaongea na mimi, nina haki ya kujibu pia. Kwani mkuu wetu alivyochukuliwa hapa akapelekwa baa huko na kulamba makofi, Kitundu alienda kumsaidia au unaropoka tu hapa? Karunde, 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 naomba uniache, unanichanganya, unanichanganya Karunde, ota tena nemie mashetani yangu ananipanda.
Malikia, embu tuliza bwika. Mimi namjua vizuri Kitundu, japo atapigwa makofi, lakini nafikiri atarudi hapa pangoni akiwa mzima kabisa. Tupunguze hii migogoro ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Ugomvi si kitu kizuri sana. Tutashindwa kumdhibiti huyu mtu na atazidi kututesa milele na milele. Nisipokuwa mbunifu, huyu bwana atanichakaza mashavu. Yaani hapa sasa hivi umafia umafia tu. Akilamba kofi linaishia kwenye nyavu, akipiga lingine la pili linaishia kwenye nyavu. Atachoka tu mwenyewe, haiwezekani. Huyu bwana nikimwachiachia shavu huyu, mwisho wa siku atantia kilema huyu. Nipo tayari sasa kwa vita. Asumani, njoo, nipo huku. Nipige sasa kofi. Wewe si gwiji, nipige. Kanga lubeta, mchawi manyavu usoni, mchawi ndevu mbili saibogi, kula chuma hiyo. Leo nimekuweza pumbavu. Yaani hapo kama unanipuliza na feni usoni. Pumbavu zako mchawi ndevu mbili. Sasa ngoja nikupige hii nyingine inaitwa tikisa nyavu. Kula chuma hiyo. Oh, we bwana we, hiyo minyavu yako inaniumiza kwenye vidole. Ngoja kwanza niondoke nikajipange upya. Ah, leo raha burudani. Nimemuweza Athumani. Athumani nimekuweza pumbavu zako. Athumani. We mwanamke mafuta kweli wewe. Lini umeniona mimi nakula mboga za majani au naropoka tu?
Sasa tutafanyeje mme wangu? Na kama unavyojua Athumani kaziba kila kona ya mtaa. Ukichukua kafara tu unaye.
Mimi nina wazo mke wangu, kwa sababu Athumani amekataa sisi tuchukue kafara za watu, basi twende tukaibe mbuzi ili tuje tutoe upwiru wa njaa, maana tutakufa.
Ehe, kumbe mwanaume una akili kweli kweli. Ngoja niende nikaibe mbuzi. Mwanangu, kilichonikuta huko kwenye pango la mchawi mkuu Bunabu.
Kuna shida gani tena mama?
Nimethubutu kukutana na Asumani uso kwa uso. Mwanangu Nondo, yule bwana anatia makofi wewe. Nimesikia tu wa he, hadi nikahisi labda shavu langu litakuwa limedondoka chini.
Lakini mama, wewe mwenyewe uliniambia kwamba nitulize mshono na mpasuo, nisimsogelee kabisa Athumani. Wewe imekuwaje ukajisogelesha?
Mwanangu, ni katika hali ya kutoa msaada. Wachawi wenzetu wapo kwenye matatizo makubwa. Sasa mimi kama bibi wa hiki kijiji naachaje kumsaidia mzee mwenzangu mzee Mnoge?
Umeweza sasa kumsaidia huyo mzee mwenyewe?
Wala ndo kwanza tulikuwa tunaanza.
Sawa, na mimi nikushauri mama yangu, kama unapenda kuendelea kuishi hapa duniani, tuliza komwe nyumbani.
Jamani, kwa hali hii inavyoonyesha, hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kumsaidia huyu mzee wetu zaidi ya huyu huyu Athumani. Sasa tunawezaje kumwambia aje amsaidie?
Au tutumie ile njia ya mwanzo, Ratifa, uende ukamdanganye kwa kumpa mizagamuo.
Mkuu, sidhani kama atakubali, kwa sababu mwanzoni nilimpa kazi kama hiyo hiyo akaifanya, lakini sikumpa kile alichokitaka. Jamani, nina ugwadu leo. Sasa nitafanyeje? Itabidi nikutane na Athumani ili anitoe huu ugwadu. Ila Bungubungu akijua ataniona mimi ni msaliti tena. Sasa nifanye nini? Ehe, yule mzee wa watu si anahitaji msaada. Sasa itabidi nimdanganye Athumani aende akamsaidie yule mzee, alafu nitampa mizagamuo. Na hiyo ndo itakuwa njia sahihi ya mimi kutolewa upwiru pasi na wale kujua kwamba nimewasaliti.
Binti, japo unakomwe lakini uko vizuri sana binti.
Kweli we baba, mi mwenyewe nimefurahi sana kukutana na wewe hapa, nakupenda. Athumani.
Halala, huyu ni Karaba au mtu mwingine? Mbona leo umewaka? Leo lazima niende nikakuzagamue, lazima nikatoe upwiru Karaba.
Na hicho ndo kimenileta kwako Athumani. Kama upo tayari, tukutane nyumbani kwangu.
Siwezi kuacha mbunyeto ile. Komwe, mimi naenda zangu kwa Karaba.
He, we baba jamani, mbona msaliti hivyo?
Tafuta wa kufanana naye. Komwe kama tenki la kuhifadhia maji. Mimi naenda kwa Karaba.
He, majitu mengine sijui yakoje tu. Yaani kanitongoza hata lisali moja halijaisha. Tayari kanisaliti. Ah, tayari kashanitia mikosi ya siku. Mtu mwenyewe mimi kupendwa na wanaume inakuwaga ni nadra kweli. Sitaki kuamini Karaba mimi. Yaani kwa jinsi nilivyojipodoa hivi na kupendeza, Athumani hataki kunifuata. Haiwezekani. Sasa kwa nini anachelewa kuja?
Mbona unatoa macho Karaba? Nimefuata mizagamuo, nimekuja kutoa upwiru Karaba.
Hapana Athumani, mimi nilikata tamaa, nikajua labda hutakuja.
Ah, wapi? Kwa jinsi ulivyojichubua Karaba, siwezi kukuacha salama, lazima nikuzagamue. Yule komwe nimemwacha baa pale anatoatoa macho.
Tulia kwanza basi Athumani, mbona una haraka?
Karaba, natuliaje kwa mfano wakati nina upwiru?
Athumani, hebu tuliza mshono kwanza. Mimi mwenyewe nina upwiru, lakini kwa jinsi nilivyojipodoa hivi nimependeza, siwezi kukupa bure. Lazima tuingie kwenye mkataba. Hakuna vitu vya bure siku hizi.
Mkataba gani tena Karaba? Mimi nipo tayari kufanya chochote kile, ili mradi tu nitoe upwiru. Upwiru umenipanda shingoni mie.
Nisikilize kwa makini. Tunaenda kumsaidia yule babu pale pangoni. Tunamrudisha katika hali yake ya kawaida. Baada ya hapo nitakupa kila kitu unachokitaka.
Hapana, naijua hiyo. Ratifa alishawahi kunidanganya hivyo hivyo, nikafanya kazi ya bure kabisa.
Athumani, mimi si Ratifa, sikudanganyi na siwezi kukudanganya kamwe. Mimi mwenyewe nimekwambia nina ugwadu. Twende tukamsaidie yule babu. Ukimaliza ile kazi mimi nitakupa.
Karaba, mimi naenda kufanya kazi yako, lakini ukinidanganya na kugeuza kuwa panya, na siwezi kukurudisha katika hali yako ya kawaida milele. Bichulu, sisi bado tunauhitaji msaada wako. Chonde chonde, tunaomba uungane na sisi katika hili.
Hapana, kwa baruti zile anazozipiga yule Athumani, siwezi kurudi tena kwenye himaya yako.
Najua Bichulu, lakini kumbuka hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutusaidia hapa kijijini zaidi ya wewe. Bado tunauhitaji msaada wako.
Aku, sijaribu kwa kweli. Tafuteni mtu mwingine. Mimi siwezi kurudi tena pale pangoni. Na kama sasa hivi amenilamba makofi yanauma vile, raundi nyingine nikikutana naye atanibadilisha kuwa kiumbe cha ajabu.
Athumani Sakura, ai ai Sakura, woo, Athumani Sakura, ai.
Kitundu mme wangu, kinyago gani hicho umevaa usoni? Alafu unakuja hapa unacheza kwa furaha wakati unajua sisi tupo kwenye matatizo.
Ah, Athumani leo nimemnyoosha. Karusha kofi la kwanza, hola. Kofi la pili, kaumia, anasema oh, ngoja niende nikajiandae, sijui nina nini. Nimemkomesha leo Athumani.
Mwanaume mzima una sura ya kikatili, alafu unaogopa makofi. Wanaume kama nyie wenzako wapo vitani huko wanapigana vita, we makofi tu ya Athumani unavaa hayo makofia ambayo hayaeleweki eleweki usoni. Hii na wewe hayakuhusu, mwache mme wangu. Athumani, umefata nini tena hapa?
Tuliza kipembe binti, sijakufata wewe hapa. Nimekuja kufanya kazi yangu ili nitolewe upwiru na Karaba.
Jamani, mimi ndo nimemleta hapa huyu Athumani aje amsaidie mzee wetu, mzee Mnoge, alafu mimi nitampa mizagamuo. Kama ni hivyo ni sawa, ili mradi mzee wetu mzee Mnoge arudi katika hali yake ya kawaida.
Babu mchawi Kanga Rubeta, mshukuru sana Karaba. Baada ya kazi hii naenda kutolewa upwiru.
He, we babu, mbona unanipiga kofi?
Oho, samahani Kalunde, nilijua ni Athumani. Mzee Mnoge, wenge hilo. Karaba, nishamaliza kazi yako, tukutane magetoni.
Karaba, usiende tena, usijaribu kwenda, ili hali kashamaliza kufanya kazi yetu. Ukienda kwake huo ni usaliti
kabisa. Yani sasa hivi tunatakiwa tuwe makatili. Karaba hamna kwenda kwa Athumani. Hii kazi kaifanya ya bure kabisa, hakuna kwenda.
Nyie mnamtafutia mwenzenu matatizo. Hivi mnamjua vizuri Athumani? Matatizo mangapi ametuletea hapa pangoni? Sasa hivi hatumuogopi, hamna kwenda.
Karaba, kwa kitendo hiki alichonifanyia yule bwana, ukienda kwake utakuwa umenikosea sana.
Mimi nipo pamoja na Malikia. Mnataka mimi nigeuzwe panya? Haiwezekani. Kwanza nina upwiru, naenda.
Binti mafuta taa kweli huyu. Amekaa na roho ya kisaliti saliti tu.
Lakini mzee Mnoge, isingekuwa yeye huyu Karaba na ujasiri wake wa kumleta yule Athumani hapa pangoni, sijui kama ungepata mtu wa kukusaidia kweli.
We binti, hunifahamu vizuri. Mimi ndo mzee Mnoge. Hata asingekuja yule, mimi ningerudi tu kwenye hali yangu ya kawaida. Mzee Mnoge, unanichekesha kweli kweli we mzee. Ungewezaje kurudi kwenye hali yako ya kawaida bila Athumani wewe? Wakati ulikuwa unalialia tu hapa kuyo kuyo, huelewi, huna mbele wala nyuma.
Kitundu, hizo ni dharau ambazo unajaribu kumwonyeshea mzee wetu Mnoge. Kumbuka tumetoka naye wapi huyu mzee? Tumetoka naye Buza. Wewe acha kumfokea mme wangu. Mzee mwenyewe anajitapa bure tu hapa. Kwani ni uongo? Sasa anasemaje kwamba yeye angeweza kujibadilisha kuwa binadamu wa kawaida bila Athumani, wakati hapa sisi tumehangaika kila siku, tunahangaika hapa kumrudisha kwenye hali ya kawaida.
Binti, una maneno ya shombo wewe, hayajakukuta. Nyie sijui wenyewe bana. Mimi hii kofia niliyovaa inanifanya nijisikie amani sana, wala siwazi tena kuhusu Athumani.
Karaba, katika siku ambayo umenipa mizagamuo nikaielewa, ni leo. Hakika umeninogesha. Sasa hapa kilichobaki, ngoja nikajiandae, twende klabu tukamwagilie moyo. Tena ngoja niende nikakuogeshe kabisa kipenzi changu.
Twende. Mimi nilikuwa nazungumza na Bibi Chulu ili arudi hapa pangoni tuone tunamsaidia vipi mzee wetu. Kumbe tayari kashakuwa katika hali yake ya kawaida. Ni nani kafanya hii kazi?
Mkuu, Athumani mwenyewe ndiye aliyefanya hii kazi kupitia ushawishi wa Karaba.
Safi sana. Karaba anastahili pongezi. Sasa mzee wetu Mnoge, vipi kuhusu mipango ijayo?
Bwana mdogo, mimi nilikuwa nasubiri tu urudi hapa ili nikuage niondoke. Kiukweli hii vita mimi siiwezi, nilivamia msitu wa vibwengo.
Lakini Mnoge mzee wangu, unaondokaje? Unatuacha vijana wako kwenye giza? Tulikuwa tunaomba tumalize hii vita alafu ndo uondoke.
Hapana, kwa kweli hii vita ina wenyewe, acheni mimi niondoke.
Kitundu, badala ya kuhudhunika wewe unacheka, unafikiri ni mazuri haya?
Acha aondoke bwana, mzee mwenyewe mafuta tu huyu. Watu tumevaa elementi zetu hapa sasa hivi hatumuogopi kabisa Athumani. Lakini we kaka, mimi hapa nimekuja na mpenzi wangu, ameenda tu hapo msalani mara moja.
Achana naye huyo binti, mimi nitakupa kila kitu unachokitaka. Mrembo namna hii unakaje mezani peke yako? Mwanaume mwenyewe huyu anaonekana mtu wa kujisaidia saidia tu. Unaitwa nani kwanza?
Mimi jina langu mi naitwa Mariamu. Bwana mdogo, nani kakuruhusu ukae kwenye siti yangu? Alafu unaongea na demu wangu we kama nani?
Mariamu, huyu ndo mpenzi wako ulioniambia kwamba ameenda msalani? Yaani kwa urembo uliokuwa nao hauna hadhi kabisa ya kutembea na huyu babu.
We bwana mdogo, nimekwambia nyanyuka hapo kabla sijakulamba makofi. Athumani, naomba usiniharibie.
Huyu kaka ni handsome kuliko wewe.
Mzee, ushawahi kupokonywa demu kibabe? Ndiyo leo sasa. Yaani nanyanyuka hapa na kulamba makofi na huyu demu mimi naondoka naye.
Ndiyo kaka, muonyeshe umafia. Mimi mwenyewe simtaki huyo mwanaume, ni king'ang'anizi.
Mzee boya kama wewe, alafu king'ang'anizi. Unang'ang'ania mademu ambao sio level yako. Wewe unavyojiangalia hapo mwenyewe unaendana na yule demu. Unaongea sana bwana mdogo. Nilikuwa nasubiri hapo tu. Kula chuma hiyo. Kabla hiyo haijapoa, kula hii inaitwa shobo mpeleso. Uache kushobokea watu. Kitundu, embu acha kujiamini. Athumani hatabiriki. Tuwekeni mipango mipya ya kumdhibiti Athumani nyie. Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Tuanzeni kuweka mipango upya. Karunde, nakupa nafasi hii ya upendeleo, utuambie tuweke mpango gani sasa?
Ah, jamani, jini mahaba.
Karunde, embu acha utani. Jini mahaba tena?
Ah, ndiyo, jini mahaba kanipanda mwenzenu, namtaka Kitundu. Hivi huyu Karunde amechanganikiwa, eti ana jini mahaba, anamtaka mume wangu Kitundu. Kumbe ndio maana kila muda Kitundu Kitundu, kumbe anamtaka Kitundu. Naomba unipeleke msitu wa mizimu ukanitoe upwiru, nimezidiwa mwenzako.
Mkuu, huyu mtu anahitaji msaada kweli. Unaonaje niende nikamsaidie mara moja huko msituni?
We Kitundu wewe, niheshimu kama ninavyokuheshimu. Huwezi ukaenda na Kalunde msituni ukamtoa ugwadu wakati mimi mke wako nipo hapa, haiwezekani hiyo. Halafu kwanza huyu Karunde hajaona mwanaume mwingine zaidi ya Kitundu.
Yaani leo nachukua pointi 3 muhimu. Nina bahati sana leo. Makofi hayaingii kwenye mashavu, afu ndo hivyo mademu ananitaka. Malikia, niache niende nikatoe ugwadu mimi msitu wa mizimu. Nilikuwa namtaka sana huyu Karunde. We Malikia, kwanza huna sura.
Yeye huyo Karunde ana sura gani? Sura nzito kama uji wa mchele. Eti na jini mahaba, jini mahaba la nyoko. Mkuu, naomba Kitundu aende akanisaidie kwa kweli, nimeshikika, siwezi kujadiliana na nyie chochote hadi niende nikapate tiba.
Kitundu, mchukue Karunde, nendeni msitu wa mizimu.
Mkuu, yani na wewe unaruhusu kweli mme wangu anisaliti na huyu paka shume?
Huu mwaka wangu kwa kweli. Ai, ai, kamseleleko. Ai, ai, kamseleleko. Ai, kamseleleko. Karunde, nifate msitu wa mizimu.
Utanisamehe Malkia, nimeshikika leo kwa kweli, naenda. Karunde na Kitundu. Mkuu, kwa nini huyu Karunde anapenda kuniingilia kwenye maisha yangu? Wanaume hapa kijijini wapo wengi sana. Kwa nini hamtaki mume wangu Kitundu? Kwa nini? Na wewe unamruhusu kabisa waende huko wakamalizane? Kweli ndo maisha yanaenda hivyo sasa hivi?
Malikia, hili ni tatizo. Acha mwenzako aende akapate msaada wa haraka. Mbona hata ondoka nayo? Kitundu atabaki kuwa mme wako tu.
Sitaki. Kwanza tayari mshanipandisha mashetani yangu. Naenda kwa Athumani na mimi.
Shobodundo, leo umeuponza kushobokea mademu ambao huwajui. Kula hii inaitwa kidumu mchilizi. Kweli leo nimeingia cha kike. Bro, hayo makofi sio ya binadamu wa kawaida. Acha mimi niondoke na kuachia demu wako huyo hapo.
Unaondokaje bila foleti? Kula chuma hiyo. Nishavuruga hapa. Kinachofuata nitalambwa makofi na mimi. Ngoja niondoke.
Pumbavu, huyu karaba amenikimbia. Atakuwa ameenda magetoni. Ngoja niende.
Mzee mwenzangu, mbona umepotea sana? Nimekuja hapa nyumbani kwako zaidi ya mara 10, sijakukuta. Ulikwenda wapi we mzee? Mzee mwenzangu, we acha tu. Matatizo hayamkuti nyani. Nilienda kupambana na mtu mmoja anaitwa Athumani Makofi. We bwana we, sisi ni wachawi, lakini huyo bwana ni hatari, ni moto wa kuotea mbali. Alinigeuza kuku. Mzee Mnoge, huyo ana uwezo gani wa kunizidi mimi? Mimi ni mtaalamu katika mambo hayo ya kupambana na wachawi. Ana utaalamu gani huyo bwana?
Shemtoi, huyo bwana humwezi wewe. Huyo mtu ni balaa lingine hilo. Humwezi kabisa.
Mnoge, sasa mimi nataka niwaonyeshe kwamba uchawi wangu ni tofauti kabisa na wa kwenu. Nielekeze ni wapi huyo mtu anapatikana ili niende nikamwonyeshe cha mtema kuni. Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe. Mimi nisiwe mchoyo wa fadhila.
Nenda kwenye himaya ya Bungubungu, utakuta hilo gumzo lipo bado linaendelea. Kanga rubeta karaba, acha aondoke tu. Kwanza tayari nishatoa upwiru. Malkia sura mbaya, vipi kulikoni? Umetumwa nini pumbavu zako wewe? Hapana Athumani, leo nimekumisi, unajua wewe mwanaume. Mkuu, tayari nishampa dawa Kalunde. Yuko wapi mke wangu Malkia? Mbona simuoni hapa pangoni? Malkia amekasirika, ameamua aende kwa Athumani. Haiwezekani, namfuata huko huko. Kitundu, si unaujua vizuri moto wa Athumani, lakini ataenda kukufanya kitu kibaya huko. Mimi najiamini sasa hivi. Hii kofia niliyovaa inanifanya nijione bendera chuma, mlingoti chuma. Naenda namfuata huko huko. Huyu bwana toka apate ile kofia anajiamini sana. Ngoja tuone kama ataweza kurudi hapa na Malkia. Athumani, nimemfuata mke wangu. Kitundu, mimi sikutaki na siwezi kurudi kilingeni. Mmenisaliti nyie. Saibogi macho ya paka, mchawi ndevu mbili, nasema ondoka hapa kabla sijakulamba makofi. Athumani, leo nimejipanga mwanangu, mlingoti chuma, bendera chuma, nipo tayari kwa ugomvi, siondoki hapa bila Malkia. Athumani, mpe vyuma aondoke huyo, yaani mimi sitaki hata kumuona. Pumbavu, mimi ndo Kitundu. Athumani, kula chuma na wewe leo. Mimi ndo mkonkodi, nimekwambia leo hapa bendera chuma, mlingoti chuma. Sasa utanieleza vizuri Athumani, demu wangu unanipa hunipi? We bwana we, mchukue demu wako muondoke. Ha, Athumani, sitaki kuamini kwamba leo Kitundu amekuweza. Kanga lubeta, huyu bwana leo ameniweza. Kila nikipiga chuma inaishia juu kwa juu. Malikia, naomba muondoke. Athumani, unajua unampa bichwa huyo. Kwa nini usimpige lile kofi lako mwenyewe unaita foleti? Mpige foleti huyo. Hapa leo hata foleti haiwezekani. Huyu bwana kajipanga. Ulikuwa hujui kwamba mimi ni katili wewe. Nilikuwa sionyeshi tu ukatili wangu. Sasa leo nataka nikuonyeshe. Kula chuma hiyo. Ala ala, we bwana we, kwa nini usiondoke? Wataka kunitoa meno? Yaani nikikumbuka yale makofi uliokuwa unanipiga we bwana, natamani nishinde hapa nikulambe makofi hadi usiku, lakini kwa sababu nina majukumu mengine, kula hii pelesu pelesu. Athumani, kumbe we ni mafuta tu, huna jipya, umeisha mgaso. Bora nirudi zangu pangoni na mimi. Umeona sasa, hadi Malikia kanikubali. Sisi ni makatili, usione tumetulia tulia tu na tulamba makofi tunakuangalia. Tukiamua kukuwashia moto tunakuwashia kweli kweli. Kula hii chuma ya mwisho na rudi zangu pangoni. Umeona kivumbi hicho? Sasa mimi naondoka naenda pangoni. Uje tena kule ufanye fyoko uone. Nitakulamba bonge la mkofi hadi hizo nywele zitimke. Ala, huyu bwana kanidhalilisha. Anilamba makofi mie mbele ya demu. Cha pili antukana. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba mie ndo Athumani Makofi, si mwingine. Nilivyozipata hizi habari nilisikitika kidogo. Nikasema kwa nini hawa vijana hawakunifuata mimi? Mimi nipo vizuri bwana. Huyo mtu niwatoe shaka kabisa kwamba nitamdhibiti haraka iwezekanavyo. Mkuu, huyo mtu unamwamini kweli? Asije akatuongezea matatizo hapa, akageuzwa kinyonga tukashindwa kumsaidia. Binti, usimdharau mtu ushemjua. Mimi ndo Shemtoi bwana. Hakuna mtu ambaye anaweza akanisumbua mimi. Nipeni hiyo kazi niimalize.
Kalunde, ngoja tumpe nafasi tu. Huenda ukawa ndo mwisho wa matatizo yetu.
Jamani, nina habari njema. Kitundu amefanikiwa kumdhibiti Athumani. Yaani nimemwacha huko anamlamba makofi kama mtoto mdogo. Nyie, huyu naye ameanza kutudanganya. Kitundu cha uoga anaweza kumlamba makofi Athumani? Naongea na wewe, naongea na mkuu. Kama ameweza kukutoa upwiru atamshindwa Athumani? Hebu tuliza mpekeche huko.
Athumani, jamani, kwa baruti nilizompiga Athumani huko, nimempiga baruti tatu tu, na hisi zile baruti zimempa somo. Hawezi kukanyaga hapa pangoni tena.
Kitundu, unajua sisi hatukuamini hata kidogo, na tunajua hiyo kofia wewe ndo inakupa kiburi, na hiyo kofia inakulinda wewe peke yako, sio sisi sote. Sasa hapa kuna mzee wetu amekuja hapa, huyu ndo atatusaidia kumdhibiti Athumani.
Hewa, mimi naitwa Shemtoi na mimi ndo nitakuwa kiboko ya huyo anayejiita Athumani Makofi.
Mkuu, mimi nafikiri hakuna haja ya kuomba msaada tena kwa watu. Huyu mzee arudi alikotoka. Mimi naahidi kuwalinda. Athumani hatafanya chochote hapa pangoni.
Kitundu, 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 una uhakika na unachokisema?
Ndiyo, Athumani mimi sasa hivi namuona kama Kalunde tu. Ndevu mbili, Saibogi macho ya paka. Nimekuvumilia sana bwana mdogo. Sasa leo nataka nikupige moja inaitwa vunja fuvu. Athumani! Ah!